Mheshimiwa Naibu Spika, serikali kupitia TANROADS imepanga kujenga daraja katika eneo la Jangwani lenye urefu wa mita 390 na kimo cha mita 15. Ujenzi wa daraja hili utatumia fedha za mkopo nafuu wa Benki ya Dunia. Taratibu za manunuzi ya kumpata mkandarasi wa ujenzi wa daraja hilo zipo katika hatua za mwisho za kusaini mkataba na unatarajiwa kuwa umesainiwa ndani ya mwezi huu wa Septemba 2024. Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika. Mheshimiwa Naibu Spika, ujenzi wa daraja la Jangwani tunafanya kazi kwa kushirikiana na Ofisi ya Rais TAMISEMI kwa maana ya ujenzi wa kingo za mto Msimbazi pamoja na maeneo ambayo Mheshimiwa mbunge ameyataja. Na swala la fidia, Mheshimiwa Naibu Spika, linaendana sambamba na jitihada hizi za ujenzi kupitia mradi wa DMDP. Kwa hiyo nimuondoe wasiwasi Mheshimiwa mbunge, serikali tumejipanga, Wizara ya Ujenzi wakati tunajenga daraja, pia Ofisi ya Rais TAMISEMI kupitia mradi wa DMDP tutashirikiana kuhakikisha ujenzi unaendana sambamba na fidia kwa wananchi. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Deo Mwanyika, ameulizia swali barabara ya Itoni Lusitu. Habari iliyo njema ni kwamba Waheshimiwa wabunge, pochi la Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan limeanza kufunguka. Tumeanza kupokea fedha kwa ajili ya advance payment ikiwemo barabara hii ya Itoni Lusitu. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kuwapongeza waheshimiwa wabunge, mmefuatilia advance payment kwa muda mrefu. Sasa hivi pochi la mama limefunguka, tutaanza kutoa advance payment kwenye barabara hii pamoja na barabara zingine.